Siku ya kwanza ya ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi katika mkoa huu wa Simiyu imehitimishwa hapa katika viwanja vya CCM katika wilaya ya Bariadi.
Tunapenda na tunataka kuwa na rais ambaye anaweza kuonyesha kwa vitendo kwamba anapenda watu wake. Rais Samia ameweza kuonyesha kwa vitendo kwamba anapenda watu wake kwa jinsi anavyohangaika kutafuta fedha za miradi ya maendeleo, lakini anavyohangaika kuisimamia kuhakikisha inatekelezwa. Kwa hiyo kazi tulionayo ni ya kuendelea kumuunga mkono ili aweze kuendelea kuitumikia nchi yetu kwa uaminifu, aweze kuendelea kuitumikia nchi yetu kwa upendo mkubwa, na nchi yetu iweze kuendelea kupata maendeleo. Sasa nimesikia pia jinsi ambavyo wananchi kila wakipewa habari ya ndugu zetu wa Chadema walivyochana kanga, wananchi wanakasirika. Kila wakiambiwa wamechana kanga, wananchi wanakasirika. Sasa nimeinuka hapa kusema hebu tuache sasa kukasirika, tuache kukasirika. Na mimi nitawapa mfano ambao kila atakayekasirika, kila atakayewaza hizo kanga, kila atakayewaza Chadema walichana kanga akumbuke hiki ninachosimulia sasa hivi, sawa sawa. Siku moja nilipokuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa taifa, tulifanya ziara ya mkoa wa Rukwa. Tulikuwa mimi na rafiki yangu Christopher Ole Sendeka, mbunge wa Simanjiro. Wakati ule yeye alikuwa mkuu wa utawala wa umoja wa vijana wa CCM na mimi mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM. Tulipoingia tu Sumbawanga, gari yetu ikiwa inakwenda mbio, mtu mmoja akainuka na jiwe kubwa akapiga kioo cha mbele cha gari letu, kioo chote kikavunjika na sisi tukapaki, baki kidogo gari ipate ajali. Tukapaki gari, tulikuwa bado vijana, mimi na Ole Sendeka tukatoka kwenye magari yetu tukaanza kumkimbiza yule mtu kweli kweli, kaingia porini tukamfuata. Nadhani tulikwenda kama kilomita 2 tukamkamata. Tukafurahi tumemkamata mtu mpuuzi huyu alitaka kusababishia ajali. Tukaenda naye kwenye gari letu, mimi nikakaa kulia, Ole Sendeka akakaa kushoto, yule bwana tukamweka katikati. Mnanielewa mpaka hapo? Tukambeba mpaka kituo cha polisi. Tunafurahi tumekamata mhalifu. Tunafika naye polisi, polisi wanaanza kutucheka. Tunauliza, nyinyi tumeleta mhalifu, nyinyi mnacheka? Wakati waambia mwenda wazimu huyo, huyu ni mwenda wazimu. Yaani jitihada yote tuliyofanya kulikuwa tunakimbiza mwenda wazimu. Ilituuma sana, ilituuma sana. Ndio maana kwa kweli siku ile nilipoona jamaa wanachoma kanga nikakumbuka habari ya wale jamaa kule, nikakumbuka habari ya Sumbawanga, nikasema sina sababu ya kukimbilia polisi, sina sababu ya kukimbilia polisi, wataenda kunicheka. Polisi wataenda kufanya nini? Kunicheka. Kwa hiyo nadhani tufike mahali tukubaliane, wale watu ambao wanafanya mambo ambayo unajua ukienda polisi watakucheka, tuachane nao. Sisi adhabu yao siku ya kupiga kura, adhabu yao siku ya kupiga kura. Ukitoa kura nyingi kwa CCM, maana yake unaliambia taifa kwamba nakataa udini. Ukitoa kura nyingi kwa CCM, unaliambia taifa na dunia kwamba nakataa ukabila. Ukitoa kura nyingi kwa CCM, unaliambia taifa na dunia nakataa ubaguzi wa rangi. Ukichagua CCM, unaliambia taifa na dunia kwamba nataka maendeleo zaidi ya kitu chochote. Kwa kila kura unayopiga kwa CCM unatuma ujumbe wa maendeleo ya nchi yetu kwa Tanzania na dunia nzima. Kwa hiyo naomba Watanzania mtume ujumbe itakapofika muda wa kujiandikisha na itakapofika muda wa kupiga kura. Tunahitaji maendeleo ya nchi yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.